Fahamu kwamba Yanga amepasuka goli ngapi?
Tatu.
Tatu kwa ngapi?
Mbili.
Kwa mbili. Kwa hiyo sasa tukienda kwenye mahesabu ya point zile ambazo Simba walikuwa wanawadai Yanga ili angalau wawasogelee. Sasa Yanga wako mbele kwa pointi 2 dhidi ya Simba. Endapo Simba mchezo wa kesho wakishinda watakuwa mbele kwa pointi hizi 2. Umeelewa? Maana yake ni nini? Vita bado ya ubingwa imekuwa mbichi. Hatujui kitakachoenda kutokea huko. Pengine golikipa namba 1 Djigui Diarra amekuwa na kiburi kilichopitiliza.
Kafelisha sana.
Mimi binafsi sijaona sababu ya Djigui Diarra kutoka uwanjani alafu toka yake ni kama mezira. Sio kama unaelewa? Hawa Dodoma Jiji toka wamepanda msimu wa 2020-21 Ligi Kuu Tanzania Bara, walivyopanda walikuwa hawajawahi kuifunga Yanga hata siku hii moja. Hii ndio historia ya kwanza, hii ndio story ya kwanza. Mimi wakati kwenye kipindi cha Mjini FM, kwenye kipindi cha Sport Knockout nikasema kwamba story kubwa itakuwa ni Dodoma Jiji kuifunga Yanga. Sawa, kwa sababu hawajawahi kuifunga Yanga hata siku hii moja, hawajawahi kugusa nyavu za Yanga. Kwa maana kuchukua pointi 3, lakini washawahi kuchukua sare moja ambayo ilikuwa ni 2021, wakapata sare mara baada ya kupanda daraja, mechi ya kwanza, ya pili Dodoma Jiji wakatoka sare na Yanga. Sasa mpaka leo hii walikuwa hawajafunga, hawajachukua pointi 3, lakini Yanga walikuwa wanaifunga Dodoma Jiji kwa magoli mengi mpaka 5, 4, 3.
Yes, baada ya dakika 90 zimekamilika, niko na Lugano Israel. Bwana Lugano, dakika 90 zimekamilika, comeback ya maana kabisa. Dar es Salaam Africa anapoteza alama 3 za muhimu na jioni kabisa. Sifa za Okello zinafutwa na forward wa Dodoma. Tuzungumzie mchezo kwanza na matukio ambayo yalipatikana ndani ya uwanja.
Kwanza kuna msemo mmoja unasema kwamba kuna wakati unaweza ukamfuga mbwa kwa miaka hata 10 hata 20. Kuna siku moja tu ambapo atakuja kukubadilikia.
Mbwa nani sasa?
No, nasema kuna msemo unasema unaweza ukamfuga mbwa muda mrefu, lakini kuna siku ambapo anaweza kukubadilikia, anaweza kukubwekea, au kuna wakati ambapo anaweza akakujeruhi.
Mbwa nani?
Kuna historia zingine zafikia mpaka mbwa huyo anaweza akakuondoa duniani kwa sababu labda umeenda kwa mazoea, hujajua kipindi hicho mbwa labda ana njaa au anahitaji kitu gani. Mimi bwana, nikiwa studio za Mjini FM niliwaambia watu, kaambia Dodoma Jiji hiki ni kipindi ambacho wachezaji wengi wanataka kwenda kujiuza, kipindi hiki ambacho ni karibia na dirisha kubwa la usajili. Kuna wengine wanamaliza mikataba, kuna wengine wanahitaji biashara kubwa. Unapocheza hizi timu watu wengine kuona endelee kubakia kwenye biashara hizi. Zote hizo zinatokea wakati wa huu hapa. Ndio kitu ambacho kimetokea. Working spirit ya Dodoma Jiji ilikuwa ni kubwa sana kwenye huu mchezo. Ukiangalia upande wa ulinzi, kuna sehemu walikuwa na discipline kubwa sana. Kwanza pongezi kubwa kwa upande wa Dodoma Jiji. Mgore, golikipa wa Dodoma Jiji, alikuwa ni moja kati ya mwiba mchungu sana kwa Yanga, kwa sababu ukiangalia hata magoli ambayo Yanga ameyakosa yalitokana na golikipa Mgore kuweza kuzuia zile hatari za washambuliaji wa Yanga. Ukiangalia unaweza kumlaumu Dube. Kuna wakati Dube alikuwa analazimishwa na Mgore kupiga mipira pembeni, alikuwa analazimishwa na Mgore kufanya maamuzi ambayo sio sahihi kwa wakati ule. Na sio Dube tu, wanaweza kumlaumu Dube, lakini Pacome kalazimishwa mara ngapi na Mgore yani afanye kitu ambacho Mgore anakihitaji. Kwa hiyo tuzungumzie mfano huyu nani? Pacome kuna sehemu kapiga shuti imetoka nje, si ndio? Lakini yeye na Mgore huyu hapa, Mgore alifunga lile goli. Alisema alizuia goli kwa maana Pacome kuliona. Lakini pia angalia Maxi Mpia Nzengeli, kuna sehemu amekosa nafasi za wazi. Kwa hiyo unaweza ukasema Yanga ametengeneza nafasi lakini hawakuwa na bahati. Lakini pia kutokuwa na bahati, uwezo wa golikipa na backline ya Dodoma Jiji jinsi ambavyo ilikuwa imejipanga vizuri, imeweza kuzuia uhatari ule ambao Yanga wangeenda kusababisha. Kuna watu ambao walijua pengine huenda Yanga angefunga magoli mengi sana kwenye mchezo, lakini Dodoma Jiji walikuwa na wakati mzuri sana.
Kwenye maisha pia kuna kitu kinaitwa bahati. Bahati inaweza katokea pale ambapo mwenzio anakosea, wewe unaweza ukawa unafanya vizuri. Lakini kwa upande wa Yanga unaweza kukumbuka kuna goli la kwanza la Okello lilikuwa bonge la goli ambalo lilikuwa limefungua milango, goli la mapema. Nikasema kama ni goli la mapema huenda Dodoma Jiji wakachanganyikiwa, kwa sababu kama umefungwa mapema unaanza kujiuliza nitarudije tena kusawazisha na kufanya vizuri. Lakini ukiangalia goli la pili la Okello ilikuwa ni offside, lakini waamuzi wameruhusu kuwa ni goli, kitu ambacho mimi nimeshangaa sana kwa waamuzi, hasa kibendera wa pembeni ambaye itakiwa aangalie kwamba huyu mtu yuko katika eneo gani wakati anapokea mpira. Okello ilikuwa ni offside. Ukiangalia matukio kama hayo, offside ilikuwa ni offside, imebeba Yanga kupata goli la pili. Lakini Mungu ambaye sio Asumani, Mungu sio Athumani, na Mungu mwenyewe huwa anajua kuwalipa watu vile ambavyo wanadhulumiwa kwenye maisha yao kawaida. Ile dhuluma ambayo Yanga waliifanya, kwa maana walipata haki ambayo ilikuwa sahihi, kwa maana wale vibendera pembeni kuwapa haki Yanga ambayo ilikuwa yao, wao wakaja sasa Dodoma Jiji wakaenda kusawazisha ile goli. Lakini kama itoshi, dakika za mwishoni, wakati tunaona kabisa hapa Yanga huenda wakaibuka na pointi moja mara baada ya kusawazisha. Sasa ikaja dakika za mwishoni Yanga wanahaha kwenda kufunga goli lingine, ndipo ambapo wakakaribisha sasa kitu kinaitwa counter attack. Transition ya Dodoma Jiji juu kulikuwa na Waziri Junior. Huyu ni mtoto kabisa wa Yanga ambaye aishaye kupita pale Jangwani, na kilichotokea ni kwamba mpira ulivyopatikana kwa, alikuwa kiungo, alikuwa Nsata kama sijakosea, alipopata ule mpira akamwona Waziri Junior yuko mbele, akampasia Waziri Junior yuko one against one na Atora Kwas, Atora yao. Alichokifanya ni kumpunguza alafu na kuondoka kwenye eneo lile kwa spidi kubwa sana, ambapo akaenda kuonana na nani? Na Masalanga. Masalanga alikuwa hana kitu cha kufanya zaidi, watu wataanza kumlaumu Masalanga, lakini makosa yalikuwa kwenye ulinzi ambako walimweka mchezaji mmoja kwa maana walimweka Yao ambaye ndiye alikuwa mlinzi, kwa maana ukimpita Yao unaenda kuonana na Masalanga. Mwamnyeto alikuwa yuko ndani kwa maana ya Baka naye alikuwa ndani kwa ajili ya kufanya mashambulizi, kwa sababu kukumbuka ulikuwa ni mpira wa kona ambao Yanga walikuwa wanaupiga, wakajua sasa dakika zilizobakia wote tukashambulie, lakini kumbe walikuwa wanamkimbiza mwizi huku mlango ameuacha wazi. Kitu ambacho kimetokea sasa hivi ni kwamba Yanga wamefungwa. Ni sio hii sare jamani. Watu kama ulitoka mapema uwanjani, fahamu kwamba Yanga amepasuka goli ngapi?
3 2.
3 kwa ngapi? Kwa 2. Kwa hiyo sasa tukienda kwenye mahesabu ya point zile ambazo Simba walikuwa wanawadai Yanga ili angalau wawasogelee. Sasa Yanga wako mbele kwa pointi 2 dhidi ya Simba. Endapo Simba mchezo wa kesho wakishinda watakuwa mbele kwa pointi hizi 2. Umeelewa? Maana yake ni nini? Vita bado ya ubingwa imekuwa mbichi. Hatujui kitakachoenda kutokea huko. Pengine Simba akadondosha au Yanga akadondosha, kwa sababu Yanga kuna baadhi ya mechi ambazo Yanga bado hajacheza. Hajacheza na Namungo, hajacheza na nani hajacheza? Singida hajarudiana nao, TRA hajarudiana nao, lakini pia Azam FC hajarudiana na Yanga. Chochote katika hizo mechi huenda kikatokea. Katika kujilaumu laumu huku ambako Yanga kunaweza kuwa kumeibuka sasa hivi, baadaye inaweza katokea ikawa ni dhahama zaidi kubwa sana, kwa sababu inawezekana wakavurugana ndani ya Yanga. Lakini kikubwa ambacho nakizungumzia ni ligi sasa hivi imekuwa mpya, yani mpya, yani upya wenyewe. Unajua mimi kitu ambacho nakipenda sana ni hata kama Yanga atakuwa bingwa, yani point yao nakimbizana hapa, tunaona ladha nzuri sana ya nini ya kukimbilia kwenye ubingwa. Simba yuko hapa, Yanga yuko hapa, Azam yuko hapa. Yani kila mmoja na nafasi ya kuchukua ubingwa mpaka dakika ya mwisho una enjoy kwamba kweli tumeshuhudia ligi bora na ligi nzuri. Kwa hiyo niwapongeze sana Dodoma Jiji. Kumbuka niwaambie jamani, hawa Dodoma Jiji toka wamepanda msimu wa 2020-21 ligi kuu Tanzania bara, walivyopanda walikuwa hawajawahi kuifunga Yanga hata siku hii moja. Hii ndio historia ya kwanza, hii ndio story ya kwanza. Mimi wakati kwenye kipindi cha Mjini FM, kwenye kipindi cha Sport Knockout nikasema kwamba Stori kubwa itakuwa ni Dodoma Jiji kuifunga Yanga, sawa, kwa sababu hawajawahi kuifunga Yanga hata siku hii moja, hawajawahi kugusa nyavu za Yanga kwa maana kuchukua pointi tatu, lakini washawahi kuchukua sare moja ambayo ilikuwa ni 2021, wakapata sare mara baada ya kupanda daraja, mechi ya kwanza, ya pili Dodoma Jiji wakatoka sare na Yanga. Sasa mpaka leo hii walikuwa hawajafunga, hawajachukua pointi tatu, lakini Yanga walikuwa wanaifunga Dodoma Jiji kwa magoli mengi mpaka matano, manne, matatu, yani ilikuwa kama embe lao la uani, lakini leo wamegoma. Ndio maana nasema kwa msemo wangu ambao nilianza nao kuzungumza kwamba kuna wakati unaweza ukafuga mbwa au ukafanya chochote kile ambacho kikakubadilikia. Ni kama Dodoma Jiji kwamba walikuwa ni underdog kwa Yanga, lakini sasa hao underdog wamekataa kuwa underdog kwenye mchezo huu. Mimi naitwa Lugano Israel.
Lugano, kabla hujamaliza, wakulaumiwa ni nani sasa? Dube, Max Nzengeli, wakina Pacome, kwa sababu wamepata nafasi nyingi sana lakini hawajazitumia. Dube mpaka ikafika hatua wa mashabiki wakaanza kumuimba Depu Depu Depu, kwamba kuna namna sasa wachezaji waanze kujilaumu wenyewe kutokana pia hata na uchoyo wao na kutumia nafasi, ikiwa kama Yanga timu kubwa giant na nyuma alama tayari zishapungua.
Wanasema kifo cha nyani huwa miti yote unateleza. Leo hakuna lawama inamwangukia mtu mmoja, umeelewa? Lawama ya kwanza kabisa itakuwa kwa Mwamnyeto, kwa sababu ndiye alienda kujifunga lile goli la Dodoma Jiji ambalo walikuwa wanaenda ambao walisawazisha, si ndio? Goli la pili, sawa, watu wanaenda kumgusa tena Mwamnyeto kwenye tukio lile, lakini anaenda kugusa moja kwa moja nani? Masalanga, golikipa ambaye yeye alikuwa ameshafikiria mpira unaenda sehemu nyingine, baadaye ulivyoguswa ule mpira ukaingia kwenye eneo lingine. Kwa hiyo Masalanga. Watatu unaweza ukamgusa kwa maana ya Dube. Dube ambaye amekosa nafasi nyingi. Wanne unamgusa nani? Pacome. Pacome ambaye amekosa nafasi nyingi. Umeelewa? Unajua ukimlaumu tu Dube utakuwa wewe una ubinafsi au una chuki na Dube. Pacome naye kakosa nafasi nyingi sana ambazo pengine angeconvert ingekuwa ni magoli. Ukitoka hapo kuna sehemu unaweza ukaja kumlaumu Maxi Mpia Nzengeli. Lakini funga kazi, funga kazi, lawama nzima. Bwana golikipa namba 1 Djigui Diarra amekuwa na kiburi kilichopitiliza. Mimi binafsi sijaona sababu ya Djigui Diarra kutoka uwanjani alafu toka yake ni kama mezira. Sio kama unaelewa? Alivyotoka Djigui Diarra alitoka ni kama kakasirika kutokana na goli ambalo Mwamnyeto kajifunga. Katoka kaenda mpaka sehemu ya kukaa. Ndipo ambapo nikagundua kwamba psychology yake alivyoondoka pale uwanjani sio kwamba kaumia. Djigui Diarra hajaumia. Djigui Diarra kaondoka kwa hasira, yani kazila kukaa langoni. Na kwa nini kazila? Ni kwa sababu ana clean sheet kwenye ule mchezo, lakini amefungwa kwa goli la kujifunga kwa wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo tuanze kulaumu, ni watu kama sita hivi wanatakiwa kulaumiwa kwenye mchezo wa Yanga. Umeelewa? Watu kama sita, sio Mwamnyeto peke yake. Djigui Diarra, Pacome, Dube, Maxi Mpia Nzengeli, Masalanga, wote hao wanahusika kwenye kufungwa dhidi ya Dodoma Jiji. Timu ambayo tulikuwa najua ni mwembe wao wa uwani, Yanga kama Yanga, lakini leo imekuwa tofauti sana. Ndivyo maisha yanavyokuwa. Sometimes wanasema usikate tamaa, unaweza ukatoboa hata uzeeni.